Yo yo, mambo vipi Tanzania? Karibu tena katika Bongo Shaz Entertainment. It's all about entertain all the time. So this time niko na story kumuhusu Ben Pol. Ebana, Ben Pol amefunguka mambo mengi sana baada ya kufanya ile show pale mkoani Kilimanjaro, right? So moja ya kituo cha habari ambao walipiga naye story, walimuuliza Ben Pol kuhusiana na kuwa na korabo na Mr. Blue. So alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na hilo, akasema hana korabo yoyote na Mr. Blue, lakini ni kitu ambacho anatamani sana apate korabo moja, ama anatamani kupata song akiwa collaborated na Mr. Blue na hivyo ndivyo alivyofunguka na kusema kwamba Mr. Blue alitakiwa kustendi kwenye Unanichora. Kwa bahati mbaya kufanikiwa Mr. Blue kurekodi hii kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo, na kwa baadaye akawa amefanya Joh Makini na ikafanyika vizuri kulingana na vile anavyosema. Baadaye Mr. Blue alikuja kumcheki, so Ben Pol akamwambia sorry, this time ameshafanya Joh Makini na amefanya poa sana. So kwa hivyo akufanikiwa kufanya ngoma na Mr. Blue, akamalizia tu ni kitu ambacho anatamani na anatakiwa sasa kuwa na ngoma na Mr. Blue. Na miongoni mwa swali jingine aliulizwa kutokana na status ambayo alikuwa ameweka kwenye mtandao wake wa WhatsApp, ikiwa inasema kwamba usingo raha. So aliulizwa alikuwa na maana gani kusema kwamba usingo ni raha. So alifunguka mambo mengi na kusema kwamba nafasi ya usingo watu wengi wanaipigania na wanaitamani sana. So unapokuwa single ni bahati ya mtende, hautakiwi kuipoteza nafasi hiyo. Hiko ndo kitu ambacho aliweza kufunguka Ben Pol, the king of R&B kutoka pale kanda ya kati Dodoma, right? So kutokana na kile ambacho amekizungumza Ben Pol kuhusiana na swala la usingo, lakini vile vile kuhusiana na korabo na Mr. Blue, unalichukuliaje swala? Ni kuruhusu tu uweze kuweka maoni yako kwenye uwanja wa maoni hapo chini, lakini usisahau kushare na washikaji. Kikubwa zaidi ni kusubscribe ili tuendelee kuwa wanandugu wa kudumu. Langu jina wananiita George Fara. Asante.